Alichofanya Said Said kina makosa ama hakina makosa?
Hakuna makosa.
Kwa nini?
Ngoja nimjibu kwanza Lwambano. Lwambano ipo hivi. Show tu za kawaida za kwetu sisi wenyewe binafsi, iwe Cheka Tu au Watu Baki, tuna rehearsal. Yaani huwezi kwenda kuperform kitu kipya stejini ambacho sisi hatukifahamu.
Sawa, tunakuelewa, tunakuelewa.
Kwa hiyo kama kuna kitu ambacho kilikuwa kina ukakasi, sisi tu wenyewe huwa tunaambiana hii ni chafu, acha.
Okay, sawa.
Usiende nao stejini, acha.
Ndio.
Sasa kwa tukio kubwa kama lile, maana yake mpaka Said Said ameenda kuperform pale, amechujwa ni kipi ataenda kuongea na kipi, na wao wakajiridhisha kwamba hichi ambacho ataenda kukiongea Said Said ni sawa na hakiwezi kuleta picha mbaya. Sasa kimekuja kupokelewa tofauti, na kama mkisema kimepokelewa tofauti, maana yake watu ambao walimuassess Said Said walikosea. Kwa maana yake, na kumbuka hapo kuna BASATA walikuwepo hapo wamechuja, lakini pia na uhakika kuna watu wa protocol ambao walikuwepo, lazima wajue mtu ataenda kuongea kitu gani mbele ya rais.
Mi naomba
Kwa hiyo kama chain hii yote Said Said kapita na watu wamejiridhisha kwamba it's okay kuperform mbele ya mheshimiwa rais, how come useme kwamba amekosea?
okay, mi naomba nizungumze kwa upande wangu. Kwanza kabisa, ukisema una rehearsal au mnafanya mazoezi ni sawa, it might be ni okay kwamba kile kinachozungumzwa lazima kisikilizwe. Lakini vitu vingi vingine ambavyo Said Said alivifanya, vingine alifanya ni action within pale, yani ni vitu ambavyo amefanya additional pale akiwa na perform. Kwa mimi Said Said ni kijana mwenzangu, ni mtu ambaye anafanya vizuri, lakini kiukweli ni vizuri kuambiana ukweli ili kesho kinapotokea chochote tuweze kusaidiana. Ukweli ni kwamba Said Said alilewa sifa kutokana na picha iliyopita. Ile picha hata ukiona matumizi yake yalikuwa ni excess. Mwanzo ilikuwa ni vizuri, unafurahia. Vizuri, bango la kwanza unafurahia. Lakini ikiwa excess, nikiwaacha mtanichezea. Unashindwa kumhukumu kwa sababu hakuna sheria ambayo ameivunja. Lakini ukiangalia kiutaalamu, mbona kama unadhalilisha hii nafasi tuliyokupa, hauitendei haki. So mimi kwa uzuri kabisa, Said Said alilewa sifa kwenye picha ya kwanza, na ndo maana yake alivyokuja kwenye stage, kwa sababu alivyochekesha mara ya kwanza alitumia aina ya vichekesho vile vile kwamba unamtania mama, lakini alikuwa anatania with respect. Baadaye alivyokuja, si mwenzio tulia, si mwenzio nani, alifanya kama amezoea sana. So simple and clear ni kwamba Said Said anatakiwa asilewe sifa, na sio tu Said Said, na watu wengine. Inapotokea mtu umefanya kitu kikubwa sana, tukumbushane, kwa sababu wakati mwingine kwa ndani utakuwa na confidence ya kutosha ambayo itakusababishia kufanya jambo lingine baya zaidi. Kwa tukubali ni Said Said amekosea, lakini jambo la kujirekebisha, maisha yanaendelea.